Katika kikao cha Baraza la Madiwani wa Manispaa ya Mtwara Mikindani kupokea na kujadili taarifa za maendeleo ya kata kwa robo mwaka ya tatu kuanzia mwezi Januari hadi Machi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Miongoni mwa changamoto kubwa zilizowasilishwa na baadhi ya madiwani ni pamoja na uhaba wa madawati kwenye shule za sekondari, ambapo miongoni mwa shule hizo ni sekondari ya kata ya Chuno kama inavyowasilishwa na diwani Fanikio Chijinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa sipendi sana kuwasilisha taarifa za namna hii, lakini lazima tuwasilishe, ndio ukweli. Wanafunzi shule ya sekondari Chuno form 1 na form 2 wanakaa chini kabisa. Ukija utaona wametandika mkeka, hali ni mbaya. Wakati mwingine lazima tuseme, lakini sio taarifa nzuri sana kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna shule ya msingi Mbae madawati ni machache, kuna baadhi ya watoto wanakaa chini. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ulichukulie muhimu sana.
Hoja hiyo ikatolewa ufafanuzi na meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Shadida Ndile, huku akikiri kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa madawati kwa baadhi ya shule.
Tulitenga fedha kwenye mapato yetu ya ndani tukatengeneza madawati, tumeanza kuyagawa baadhi ya shule za msingi, nako zilikuwepo changamoto hiyo, lakini na shule ya sekondari Chuno changamoto hiyo ndio tumeipata. Kwa hiyo kwenye mkakati wetu wa halmashauri tutaendelea kuiona na sekondari hii. Ni kuahidi Mheshimiwa Diwani, tunalifanyia kazi. Ni aibu leo tuko manispaa tunatangaza watoto wanakaa chini. Wakati mwingine taarifa hizi tuwasiliane, tuwe nazo mapema.
Tunaweza tukawa tunaimarisha miundombinu na facilities na kila kinachohitajika katika sekta ya elimu, lakini tuna shida kubwa na inazidi kuimarika na itakuwa kubwa na itaathiri jamii yetu kwa vizazi vya baadaye, mahusiano ya walimu na wanafunzi. Naomba hili kama waheshimiwa madiwani, viongozi wa kata zetu, hili tunatakiwa sasa nalo liwe wimbo.
Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Hizi ni update za Khomein TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.